Bana, mambo vipi mtazamaji wa Kiraka Online TV ambaye pia unaendelea kuifuatilia Kiraka Online TV. Nikwambie kwamba kama bado hujasubscribe, hujacomment, hujashare, hujalike, hakikisha kwamba hivyo vyote umevifanya kwa ajili ya taarifa zaidi mbalimbali kutoka Kiraka Online TV. Bwana, siku ya jana ilikuwa ni siku ya shangwe na furaha na nderemo. Furaha isiyo na kifani kati ya Hamisa Mobetto pamoja na nyota ama kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africa, namzungumzia Steven Ki Aziz, ambaye pia walikwenda mbali zaidi kwa kuvalishana pete ya uchumba, na kikubwa zaidi ni kwamba wapo kwenye harakati za kuwa wanandoa. Jana ilikuwa ni pete ya uchumba, lakini pia story hii ilienda viral zaidi kulingana na kwamba kwa upande wa nyota Steven Ki Aziz hakukuwa na ndugu yoyote wa upande wa Ki Aziz, lakini vile vile mama mzazi wa Aziz Ki, Sanata Ki, aliweza kumshambulia rais wa Yanga Engineer Hersi Said akidai anahusika na ndoa ya mwanae huku Tanzania. Sanata Ki Aziz ameonyesha waziwazi kukasirishwa na ndoa ya Aziz Ki akidai kuwa hakupewa taarifa rasmi na wala hatambui. Na kinachoshangaza zaidi ni kwamba kwenye harusi hiyo hakukuwa na ndugu Aziz Ki, hali inayozua maswali kana kwamba aliamua kufanya maamuzi yake mwenyewe. Mwamba wa Udugudu aliamua kujichukulia sheria mkononi. Bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sanata Ki ameandika ujumbe mkali sana na mzito akimtaja Engineer Hersi Said kwa maneno makali. Aliweza kuandika na nukuu akisema kwamba mnafiki, uovu, kichekesho, mjanja na mjinga mpumbavu. Hivyo ndio maana ya majina hili hapo juu. Kama familia hatukujulishwa kuhusu harusi hii, na kijana huyu anaitwa Hersi, ni mwongo mkubwa mbele za Mungu. Hersi, ngoja nikwambie kitu, wewe ni mtu wa kuandaa harusi ya mwanangu. Wewe ni kiongozi maskini tu anayetaka iwe kwa moto au kwa damu kumweka kijana huyu Tanzania. Unaweza kumwandalia harusi yako ikiwa ana furaha, alhamdulillah, lakini usiseme jambo ambalo si la kweli. Unatumia maisha yako kwa uongo. Ndio sababu hupaswi kuhusisha familia hii ya thamani katika upuuzi wako, sawa? Usijali, ataamka. Mungu ni mmoja. Vipi nikupe ruhusa ya kufanya harusi na mimi sipo? Msichana anawezaje kutaka mwanaume na kuolewa bila kujua familia? Ilikuwa juu ya mkataba, kazi na mpira wa miguu, ndivyo hivyo. Kijana ana wajomba wengi, huwezi kuwa mtu wa kuandaa harusi yake. Huwezi kuwa mtu ambaye alipeleka mahari. Wewe sio sehemu ya familia yetu. Wewe ni mbaya sana kuwa sehemu yetu, hautupendi. Pendi watu wajanja. Kwa upande wangu nilipewa taarifa kwa mara ya kwanza kupitia mitandao ya kijamii na nilimpongeza mwanangu licha ya yote, kisha akaamua kunifahamisha, lakini nilikuwa on duty huko Dakar na niliondoka jana. Niliomba kubadili tarehe maana nilipata taarifa kwa kuchelewa sana na nilihitajika kujiandaa. Kwa hiyo wanapaswa kubadilisha tarehe. Lakini kumbe Mr. Nyoka alikuwa na plani tayari na jambo likaendelea bila mama yake wala ndugu zake. Lakini pia vile vile mama yake Steven Ki Aziz hakuishia hapo. Aliendelea kuzungumza ama aliendelea kusema kwa njia ya ujumbe huu ambao pia aliweza kuushare Instagram. Aliandika hivi: sasa chukulia kuwa ni kupanga shughuli bila familia ya mume, usidanganye. Mwongo mkubwa milele, una watoto pia, wasichana na wavulana. Wacha tuone maisha ya mvulana wako, amani itaendaje? Tangu nilipoondoka Tanzania mwaka mmoja, mimi na huyu jamaa mjanja hatujawahi kusalimiana. Kitu kizuri unachotakiwa kufanya ukiwa mtu mzima ni kuchukua simu yako na kusema, madame, mwanao anataka kuoa hapa, amependa. Hatukuwahi mkataza asioe, kwa hivyo hatuelewi haya yote. Atazinduka, usijali. Mwanangu atazinduka alipo. Sasa anaweza hata kunitukana kwa sababu ya yule binti, lakini najua sio yeye. Mwanangu Azizi atazinduka hivi karibuni. Mungu wangu ana nguvu. Nimenukuu maneno yake mama mzazi wa mchezaji ama kiungo mshambuliaji wa Young Africans Steven Ki Aziz, ambaye pia siku ya jana aliweza kushare ujumbe wake mzito sana akieleza hisia zake binafsi juu ya harusi hii ama ndoa hii ambayo pia iliweza kufungwa na mwishowe mwanae Steven Ki Aziz kumvalisha Hamisa Mobetto pete. Je, unadhani ana haki ya kukasirika? Hebu tujuze kwa upande wa comment. Hii ni Kiraka Online TV. Endelea kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share, una like na kubonyeza alama ya kengele.